Tukienda katika jambo la pili ambalo linalotakiwa kufanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram, wujubu taubati minal kabairi wa raddi huquqi libadi. Inalazimika sisi Waislamu, inalazimika viumbe wa Allah jalla fi ula kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia kutokamana na madhambi makubwa ambayo kwamba tuliyoyafanya, yawe ni madhambi ya kuhusiana na ushirikina, kuhusiana na zinaa, kuhusiana na kula riba na mengine madhambi ambayo kwamba ni makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja ndani ya hadithi zake. Watu wanatakiwa warudi nyuma, watubie kwa Allah jalla fi ula, ikiwa wamekwenda kuteleza na kuyafanya madhambi kama hayo. Waraddi huquqi liibadi, na kurudisha haki za wanadamu ambao kwamba tulio wadhulumu. Jambo hili linatakiwa lifanyike ndani ya mwezi huu mtukufu. Fa innal kabaira, hakika ya madhambi makubwa, la budda laha min taubatin, la budda laha min taubatin, hayana budi madhambi yale watu wanatakiwa watubie kwa Allah jalla fi'ula. Wakadhalika huququl ibad, na vile vile haki za wanadamu au za viumbe, min shuruti taubati fiha, ni miongoni mwa sharti za kutubia ndani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an turadda ila ashabiha, haki zile zinatakiwa zirudishwe kwa wale wahusika ambao walioporwa na kupokonywa haki zile. Mfano, ikiwa mathalan umekwenda kumuibia mtu, huwezi kutubia kwa Allah jalla fi'ula mpaka kile ambacho kwamba ulichokichukua na kukiiba pasi na ridhaa ya mwenyewe uweze kukirudisha. Mfano, umekwenda ukamdhulumu mtu, hauwezi kutubia kwa Allah jalla fi'ula mpaka urudi kwa yule ambaye uliyemdhulumu, umrudishie haki yake. Kama ni heshima yake umeweza kuisambaratisha na si kweli, watakiwa uirudishe heshima ile. Na kuirudisha heshima ile maana yake uweze kuweka wazi kile ambacho kwamba ulichomzungumzia mtu yule akakosa heshima, ufahamu ya kwamba ulifahamishe kwamba jamani, nimezua sio sahihi, ukweli ni huu, umrudishie heshima yake. Na kama umechukua kitu cha mwenyewe, ukirudishe kitu kama kile moja kwa moja, itakuwa ni miongoni mwa sharti za kusamehewa kwa Allah jalla fi'ula. Famahma qala almar'u, vyovyote atakavyosema mwanadamu, annahu taibun, kwamba yeye ametubia kwa Allah jalla fi'ula, amefanya makosa mbalimbali, akasema ya kwamba mimi nimetubia kwa Allah jalla fi'ula, walam yuradda alhaqa ila sahibihi, lakini ametubia hakuirudisha haki ambayo aliyoichukua kwa muhusika, kwa mwenyewe. Ma sahhat lahu taubatun, toba yake wala haijaswihi na kukubalika. Wala tasihu hatta yuaddi alhaqa ila sahibi, na wala ile toba haitokubalika mpaka airudishe ile haki kwa aliyompora haki ile. Watu wanaona masala haya ni mepesi sana. Mtu ameamua kuiba mali ya watu, mtu ameamua kupora heshima ya watu, anaona ya kwamba amekumbuka kurudi kwa Allah jalla fi ula kwenda kutubia ni jambo jepesi sana, lakini kuna shurut ambazo kwamba lazima sharti hizo zipatikane kwa yule ambaye atakaitubia. Sharti la kwanza, ayatuba ila Allah, ili aweze kutuba kwa kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayandama, anatakiwa kwanza ajute. Kwa nini mimi nimelifanya hili jambo? Kwa nini mimi nimeteleza nikamkosea Allah jalla fi ula?
Awe anaihukumu nafsi yake, awe anajuta juu ya nafsi yake, kwa nini mimi nimelifanya kosa hili? Kwa nini mimi nimeteleza mpaka nikafanya jambo hili? Ayandama, ajute. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annadamu atauba, kujuta ni toba. Mwanadamu anapokwenda kujuta juu ya kosa ambalo alilolifanya, basi ajue ni tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thanian, sharti la pili mwanadamu huyu ambaye anatakiwa alifanye wakati anatubia, an yaqla'a 'anil ma'siya, ajiondoe katika yale maasi. Kama yeye ni mzinifu, aache zinaa. Sio kwamba anatubia kwa Allah jalla fi ula, baada ya muda mchache anaonekana tena anaingia kwenye zinaa. Hiyo toba bado, toba hiyo bado mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa ajiondoe kabisa yale madhambi ambayo yaliyomfanya atubie kwa Allah jalla fi ula, ayaondokee kabisa, awe nayo mbali kabisa. Thalithan, sharti la tatu, alazmu an la yauda maratan ukhra, anatakiwa akusudie na adhamirie ya kwamba sitoliregea tena dhambi ambalo kwamba lilonifanya nitubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masharti matatu ikiwa tauba ile inahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kama mfano tariku sala, mtu ambaye alikuwa hasali, anapokumbuka ya kwamba nilikuwa nafanya makosa akatubia kwa Allah jalla fi ula, haya masharti matatu yanamuhusu mtu huyu. Kwanza, awe amejuta juu ya kuacha kwake swala. Pili, anatakiwa ajiondoe katika dhambi la kutokuswali. Tatu, akusudie ya kwamba sitoregelea tena mimi kulifanya jambo la kutokuswali. Hili litakuwa kosa linamuhusu bainahu wa baina Allah. Lakini ikiwa ni kosa ambalo linamuhusu yeye na wanadamu wenzake na viumbe wenzake, hayo masharti matatu yatatangulia, kisha kuna sharti la nne. Na sharti la nne ni arudishe haki ya watu ambayo aliyoichukua kwa yule ambaye aliyemdhulumu. Atakapoyatimiza masharti manne hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumsamehe kiumbe chake. Lakini ikiwa atasema ya kwamba mimi natubia na yule niliyemdhulumu bado analia na yule nilomuibia bado anateseka, bado toba yake haijakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa Muharram, kama tunakumbuka tumeyafanya makosa makubwa mbalimbali, turudini kwa Allah jalla fi ula, kutubia kwake na Allah atatusamehe. Kwa nini? Bado wakati wa tauba haujamalizika. Fakad thabata fil hadithi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, wala tanqati'u taubatu, na wala haito katika tauba, hatta tatli'a shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze ama litokee sehemu za magharibi. Jua linatoka mashariki linakwenda magharibi. Kwa hiyo kama itakuwa bado jua linatoka mashariki linakwenda magharibi, tauba bado ipo, wala hatujachelewa juu ya madhambi ambayo tuliyoyafanya. Allah jalla fi ula anatukaribisha kwake, tumuombe yeye msamaha na Allah atatusamehe. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Zumar kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kul, sema Muhammadi, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao kwamba mumevuka mipaka na kufanya israf juu ya nafsi zao kunikosea mimi Allah jalla fi ula, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yake yeye ni msamehevu na ni mwingi wa huruma. Huyu ni Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo ikiwa bado jua linachomoza mashariki linakwenda magharibi, nafasi ya kutubia bado ipo mbele ya Allah jalla fi'ula. Lakini kinyume chake jua lile linapochomoza magharibi likaenda mashariki, maana yake hicho ni kiyama. Utakapotubia hakuna toba ambayo Allah ataikubali kabisa. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tanqati'u tauba, na wala haito katika tauba, na wala haitosimama tauba, hata tatli'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka lichomoze jua kutoka magharibi. Ni hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2479. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 7469. Wapenzi katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo tunatakiwa tulifanye ndani ya mwezi huu mtukufu wa kwanza, mwezi ambao kwamba ni wa Muharram. Kwa sababu gani nayazungumzia masala ya tauba katika mwezi huu mtukufu ambao ni wa Muharram? Ni kwa sababu unapokwenda kuyafanya yale madhambi ndani ya mwezi huu yanakuwa ni mabaya zaidi kinyume na miezi mingine. Ikiwa basi ni hivyo, ina maana ukienda kulifanya jambo zuri linapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko siku nyingine. Sasa ikiwa kwenye mwezi huu utatubia, Allah ataipenda vizuri sana ile tauba yako kinyume na miezi mingine.